Si hadi umeandika kwanza hapa kuna
Hapa. Kumbuka nadai tujipange vizuri kabla hajajua niko na ball yako.
ako na hadi ball yako. Ha. Heri ungecheat na mtu mwingine.
Sasa unataka tuanze fracas kwa barabara, unataka tuanze fracas. Sasa ungetulia basi tufike kejani ni kama unataka kujua venye ndakwenda kuwa ni hivyo. Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Mimi hadi nataka aje? Sasa itabidi sasa tuende. Itabidi sasa tuende. Na sasa ukifika ni hapo, mimi hadi sasa siwezi kubali maneno yote. Sasa mnaenda kila kitu hadi sijui. Walai, unaenda naye babe.
Mimi sitaki, nitaenda naye.
Walai, tuende.
Asiwezi.
Mimi nataka kubeba walai. Walai, mimi naweza kubeba tuende na.
Ah, we bro, usiguze.
Cheki, tulia nini? Ni mtu wangu, si bibi yangu.
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Naenda, hebu tuende mtaa.
Na ukimwangusha.
Adunde ama hataki si na ushauri yake. Tufanye twende
Ah, we
Mi sitaki
home wewe.
Kevo, we Kevo sijui
Tunaenda
kwenda na
nani.
mtaa.
Ah, we
wewe.
Tunaenda mtaa.
Tusifikishane hapo.
Cheki.
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Sasa unataka kufikishana, tufanye aje? Tufanye aje?
Jacky, unataka kwenda na yeye?
Babe, ni tuende.
Ile mchango. So mamangu for now ana hate kufanya mchango kwa sababu anaonanga akiinvite watu atafanyiwa yenye alifanyiwa last time.
So nasema hizo chuma umekaa nazo 10 years na ilikuwa itolewe lini?
Ilikuwa nafaa kukaa nayo for toka 2016 yote nitolewe 2017. So kutoka 2017 mpaka leo sijaitolewa chuma.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mbona hujatibiwa bado? Shida iko wapi?
Venye niliekwa zile nne chuma nne na nikarudi shule.
Ulituambia ulienda, ulikuwa ulirudi shule na ukaanza kutembea na crutches.
Ya, nilikuwa natembea na crutches nikirudi shule. So zile chuma nne nilikuwa nimewekwa like for 2 years. Nilikaa nazo 2 years na nikarudi hosi. But before nirudi hosi, bado nikiwa shule nilipata challenge.
Challenges gani?
Nilirudi class 7 nikaendelea na masomo. Class 7 nikapata the same same teacher ndiye class teacher.
Mwenye alikutandika?
Na alikuwanga the same same subject ndio alikuwa na teach. So venye nilirudi nilipata students wenye walikuwa mbele yangu. Harakati ya kutufunza bado alikuwa na ile nini ya kutaka kunichapa tena.
Kukuchapa ukiwa kwa crutches?
First aliingia na mshipi akataka kunichapa nayo.
Akuchape kwa nini?
Mi sijui juu hakuna kitu nilikuwa nimemkosea nayo. Na akiuliza maswali mi nilikuwa najibu juu nilikuwa napenda masomo sana. Juu hata nirudi shule mama aliniambia kama nitaweza kujitoa home mpaka shule bila kubebwa na pikipiki ama kunishikilia, nitaenda shule. So niling'ang'ana, nikarudi shule, nikapata mwenye shule. Nikamwambia mi nataka kusoma. Akaniambia yeye hana shida. Ndipo nikaelezea mpaka mwenye shule nilichapiwa kwake.
Mwenye shule after kumwambia kuna hatua yote alichukua?
Yeye alisimamilia classes mbili zenye nilisoma.
Alicompensate kufanya hivyo?
Yeye mi aliniambia atasimamilia.
Mwenye shule kulipa nini school fees?
Yeah, yeye alisimamilia school fees.
From there
Nikasoma class 7.
huyu mwalimu alichukuliwa hatua?
Alinifunza mpaka class 8 mpaka nikamaliza shule.
Na ulisema kuna place alikuwa anataka kukuchapa.
Venye nilisema anataka kunichapa hakufutwa. Juu pia kuna walimu wengine walikuwa bado wananitukana wakisema na take advantage ya kuwa niko mgonjwa na kuja shule ile siku yenye mi nataka. Nikakuja nikaambia mum
Kwani shule ni ya devil worship?
na mama akaenda akacomplain.
Saa wale walimu walikuwa wananitukana hao ndio walifukuzwa, but ule mwalimu
Mwenye alikuchapa bado alikuwa?
Alikuwa juu nimaliza naye class 8. So kumaliza class 7 akakuwa bado ako shule but hakunifunza 8. 8 tulibadilishwa walimu. So venye nilienda kumaliza KCPE. So before nikiwa class 8 nilirudi hosi kutolewa chuma, zile chuma nne. Katolewa nikaekwa mbili zenye niko nazo sahi. Sahi zenye niko nazo zilikuwa zikae for one year. Nikarudi home, si kurecover sana. Nikaenda kumaliza class 8. Kumaliza class 8 kulikuwa tunafanyia Ruiru. Jo, so harakati ile ya kutoka huku mpaka Ruiru road ni bumpy. So na shake. Chuma ikatoka penye ilikuwa inafaa. Ikakuwa separate juu zilikuwa zimekuwa zimeshikana, ikakuwa separate. Kukuwa separate nikaambiwa nisitumie crutches tena. Nikaambiwa nitumie wheelchair juu hiyo chuma nisisumbue tena sana, ikuwe tu iko tu iko still. Venye nilirudi nikakuwa mama hana do za kubuy wheelchair, akaniambia kwanza niokote anunue wheelchair. Na nilikuwanga mtu mwenye anapenda kufanya kuondoa stress, akuwe ako tu anafanya kitu yoyote, ako occupied. So nikatafuta means za kumove kwa nyumba, kuosha nyumba, kuosha vyombo. Hapo ndipo nilikuja nikaharibu kneecaps. Juu nilikuwa natambaa kama mtoto. Kwa toka hapo kneecaps ikavunjika na ika affect venye siwezi stretch miguu. Sasa sahi nafaa nifanyiwe operation ya spine na kneecaps ili niende step ya therapy nirecover. Sa chuma zenye niko nazo sahi zimekaa for 10 years kama hazijaitolewa. Time yenye nilikuwa nitolewe kukakuwa madaktari wamegoma, so sikutolewa hiyo time yenye ilikuwa imefika ya kutolewa. Karudi home nikakaa. Chance yenye ingine ingetolewa ilikuwa 2019. Hiyo time ndio kulikuwa na corona, so hiyo time sikutolewa, nikakaa tu home. After kukaa home ikabidi tu nikae nayo like 10 years. Sahii tuliuliza kutolewa kuwekwa kneecaps zingine na kutolewa chuma, ikakuwa pesa ziko juu, hiyo amount iko juu. Alafu mamangu ni single mom, so amenilea nikiwa mdogo akiwa peke yake, so kuraise hiyo amount iko tu stressful. Alafu kuna time amefanya mchango, wenye walikuwa wamesimamililia juu mama alikuwa na stress hiyo time, angeweza kukua amesimamililia, wakakula pesa za zile mchango. So mamangu for now ana hate kufanya mchango.
Kwa sababu anaonanga akiinvite watu atafanyiwa yenye alifanyiwa last time.
So unasema hizo chuma umekaa nazo 10 years na ilikuwa itolewe lini?
Ilikuwa nafaa kukaa nayo for toka 2016 yote nitolewe 2017. So kutoka 2017 mpaka leo sijaitolewa chuma. So inafaa kuwa imetolewa. Juu the more inakaa, the more inani affect. Kama sahii inatelemka venye ilikuwa imewekwa, na niliambiwa ikifika kwa waist inaweza affect nikuwe paralyzed kabisa, lakini sitaki kuwa paralyzed kabisa. Juu nataka kutembea na plus niko bado na mtoi mwenye nataka kulea na nimpe future mzuri. Nikiweza recover nijitafutie kazi yenye naweza kuwa najifanyia, nijilelee mtoto wangu.
So unataka kusema hizo chuma zikitolewa utatembea?
Chuma ikitolewa nitatembea juu spine imeheal. So shida yenye iko kubwa ni kneecaps. Juu lazima kneecaps zitengenezwe niweze kumove mguu, hata kama sahii nina feel miguu sense zimerudi, lakini damu kuna venye inatembea inafika hapa inarudi, na ingine inafika ikipanda hivi inafika hapa inarudi. So kuna time huwa inanichoma, inakuwa niko na time yenye kuna baridi, kuna venye huwa inachoma, inakaa nika friction nawaka, nasikia nika miguu zinawaka. Hata kama nilipewa solution na daktari, kuna venye inakatanga, hata nikitumia kitu baridi inakata kuganda juu miguu zime recover completely. So huwa navumilia hiyo uchungu.
Na kuna dawa zozote huwa unakunywa?
For now situmii dawa yoyote, iko tu hivyo, nakaa tu hivyo.
So mam, nikuulize, nimesikia Jacky vile ametuelezea na hiyo chuma amesema ikiendelea kuna venye itakuja imuaffect kabisa akuwe paralyzed. Hiyo operation yenye inafaa kufanyiwa ya sijui kneecaps na huku nyuma mliambiwa ni pesa ngapi? Juu nasikia amekaa nayo for 10 years na ilikuwa ikae ni 2 years ama ni 1 year?
Ilikuwa inafaa kukaa for one year.
Hiyo 1 year. Nilisikia pesa yako ya mchango ilikuliwa. I'm sorry for that. Ni pesa ngapi mnahitaji? Juu mimi siwezi taka kusikia huyu mtoto, ninaona vile anajituma, kuna mtoto, ako na mtoto, mjukuu wako huyo Caleb. Ni pesa ngapi anahitajika?
Okay, hiyo time tulikuwa tunajaribu kuchanga changa na kutafuta, ilikuwa inatakikana around 200, na ndio ikakuwa tukaona ni huge amount, tukashindwa kuchanga. Sasa kwa saa hii sijaenda hivi karibuni kuuliza kwa sababu sijakuwa na njia. Sasa saa hii siwezi jua exactly ni ngapi.
Last kuuliza mlikuwa mmeambiwa ni pesa ngapi? Umesema 200.
Juu ako na chuma ziko hapa zinahitaji kutolewa
Vile niliona vile nani na mgongo hadi zinaonekana.
kwa mgongo. Kuna ka process.
We pray and we hope for the best. Juu nimeona Jacky ni mtu anajituma, ni msichana. Juu naona kwanza hizi picha, huyu ni Jacky. Naona ni kama ilikuwa birthday.
Ni huyu ni Jacky.
Hapo si unaona alikuwa anasimama, alikuwa anatembea.
Ilikuwa birthday.
Huyu ni wewe?
Huyu ni Jacky.
Na hapa uko wapi?
Ndiko hapa.
Ndio huyu ni Jacky.
Director unaweza tuzumia? Mnaona Jacky alizaliwa akiwa mtoto kama watoto wengine. Ni yeye huyu hapa kwa birthday. Ilikuwa birthday yako?
Ilikuwa birthday yangu.
Na same time ni yeye hapa. This was on 2010. Ako sawa. 2011. Huyu ni nani?
Huyu ni auntie.
Tuseme oh, ni auntie yako.
Ni auntie.
Ndio hizi ni nini mami?
Hizi zilikuwa document za hiyo time tulikuwa tunaenda Kenyatta.
Kenyatta.
Tunaona Kenyatta National Hospital. National.
So mtoto wako amepona, chuma ndio imebaki kutolewa. Hii ni ya lab, hii ni ya x-ray.
Ilikuwa ya venye nilidiagnosiwa nikaambiwa ni TB spine. Hii.
Hii ndio ilikuwa ya
Sasa hii ni yenye niliekwa after x-ray. Hii chuma, hii ndio chuma ya kwanza after x-ray, nilipigwa x-ray.
Director, naiona. Hii ndio x-ray. Na hii nayo ni ya nini? Inaona bado ni ya x-ray.
Hii ilikuwa x-ray. Hii nayo ndio niliambiwa niliparalyze. Ikakuwa ni physical lower body kutoka hapa. Nikaruhusu kutoka hapa. Unaona hapa hivi ndio nikaekwa zile chuma.
Director na zoom.
Alafu hii ndio sasa after investigation ndio walionekana.
Hii nayo naona ni case.
Ni kesi.
Case to summary. Okay.
Nikakuja nikaandikiwa hapa.
Spine no.
Hizo nini za hizo plates zenye niliekwa ndizo hizo chuma. Nikaekwa, so ikapatikana ni TB.
Bado inaona ni marai. TB. We? Mi I thought Jacky alikuwa amezaliwa hivi, I'm shocked kusikia hakuwa na shida yoyote akizaliwa.
Hakuzaliwa hivyo. Hakuzaliwa hivyo. Jacky alikuwa sawa kama wale watoto wengine.
Mtoto wako amepitia mingi.
Pitie mengi, lakini tunaamini Mungu.
Na kuna kitu nimesahau.
Kitu gani?
Venye niliekwa zile chuma nne, ile process ya kutapika na kukua skuli, nilipata ulcers stage 3. So nikaambiwa ni limit stress na hasira zikuwe tu niko ninaweza control emotions zangu.
Oh, ndio isi accelerate.
Yeah. So hiyo nini ikiamka inapandishanga pressure.
Pole.
Lakini for now nilimanage kuistabilize.
Juu unakuanga wewe mtu wa furaha, si ndio?
Yeah.
Na usikuwe unakasirika. Hiyo furaha yenye uko nayo very soon Mungu atakurejeshea. Hmm? Usilie tena, time ya kulia imeisha, si ni kweli? Sasa najua mi nikikuja, we sikuwa najua hiyo story. Mi nilikuwa nimekuja juu ulikuwa umeniambia kuna kitu nataka kuniambia na nimesikia ni mambo ya title. Mama, ulikuwa unafikiria aje?
Mimi venye alinipea hiyo story ya venye alikuwa amepewa shamba na title, nilikuwa nafikiria tuendee hiyo title juu shamba ilikuwa imepewa Jacky.
Jacky ilikuwa imepewa Jacky. Unaona anaweza jijenga na mtoto wake
Juu mimi mwenyewe kama pesa ya hosi nimeshindwa kuraise nimpeleke hosi.
kweli.
Naona at least akiwa na mahali ni mzuri.
Mkiwa na mahali we na mtoto wake iko safe, si ndio?
Jacky, usilie tena. Time ya kulia imeisha. Mungu atatengeneza njia, si ndio? Si nikwambia atasimama naye hadi mwisho. So usilie tena. So Kevo ni yako na hiyo title.
Eh, wao ndio wameweka.
Wao ndio na unataka shamba yako. Juu ni wewe ulikuwa umepewa. Mimi nitasaidia mahali nitamanage. Na hiyo mambo ya kutolewa chuma tutaongea. Tutaona as Eastern TV Extra vile tunaweza kusaidia. Tuache ukiwa na furaha. But hii mambo ya title, hii mambo ya title decisions, unajua wewe ndio ulikuwa umepewa hii shamba first of all. Sijui kama Kevo atakubali kuirudisha, but shamba lazima itarudi. Ni kweli?
Eh.
Mimi nitakupeleka na crew yangu. Leo nayo hawatakuchapa. Leo tuko na wao bumper to bumper na tutaenda vita. Sisi tunataka upate haki yako. Si ni kweli? Si walikutoa kwa nyumba? Sisi tunaenda in a peaceful way, tuchukue. Hauwezi tokwa na kila kitu. Kama wameamua kukaa na wao, wakupee vitu zenye zinafaa kuwa zako.
Zangu.
Mam, vile tu umeniambia wewe unataka mtoto wako apate haki yako. Sisi tutakupeleka. Kevo apatiane title yenye unafaa kupeana and you move on. Wewe ukitaka kurudiana na yeye, sisi hatuyuko hapo. Si ni kweli mam? But ile kitu ni yako, inafaa kuwa ni yako. Hakuna mtu anafaa kukunyang'anya. Utajitayarisha tuende.
Saenda.
Yes, ni gari tu leo tutakubeba. Ndio tuharakishe. Sawa mama, unaweza rudisha hizi mahali zilikuwa and we will see what we can do. Okay mama?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny